Mambo vipi, inakuwaje mtazamaji wa EMP Digital? Leo bwana, nimekuletea story ya Queen Darleen, moja kati ya wasanii wa kike ambao wamefanya vizuri kwa muda mrefu sana Tanzania. Sasa kama tunavyofahamu bwana, Queen Darleen ni dada yake na Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka hapa Tanzania. Ni siku nyingi zimepita hatujamuona Queen Darleen akiwa kwenye hali yake ya ufanyaji kazi wa muziki, yani hatujamuona kwenye muziki kwa muda mrefu sasa. Kwa mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni June 22, 2020, kama miaka mitatu nyuma inaelekea miaka minne sasa. Kama tunavyofahamu bwana, Queen Darleen ni dada wa Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambao wako top Tanzania. Yani ukitaka ukizungumzia wasanii msanii namba moja Tanzania, basi unamzungumzia Diamond au Alikiba. Hao ndo wasanii ambao wanasikilizwa sana kuliko msanii mwingine Tanzania. Sasa Queen Darleen, kama tunavyofahamu bwana, ana opportunity au ana nafasi ya kufanya chochote kwenye hii industry kwa sababu ni legend, lakini pia ni msanii ambaye ana ndugu ambaye yuko kwenye game na akashika patamu. Sasa kama tunavyofahamu bwana, Queen Darleen yuko kimya kwa muda mrefu sana, lakini tumekuwa tukimwona kwenye matukio ya kiserikali. Umeona matukio ya kiserikali huwa yanamrudisha. Mara ya mwisho alivyokuwa na alivyoingia kwenye ndoa, yakatokea maseke na nini, mambo mengi yalizungumzika na vitu kama hivyo. Hatukurudia kuona kazi zake, umeona. Mara mwisho alitoa hiyo ngoma ambapo ilikuwa ni ngoma ya CCM, lakini sasa kiuhalisia kabisa ngoma ile, unajua ngoma zile ambazo tumezoea kuona ngoma zinatoka labda ngoma zinazozungumzia topic nyingine nje na siasa, zile project ambazo ziko serious au project nje na siasa. Mara mwisho alitoa wimbo kamshirikisha Lavalava, Pachela, kama unaikumbuka ngoma ilitoka Machi 11, 2020. Umeona bonge lake na ngoma, video alishuti Traveler na vitu kama hivyo. Ngoma ilifanya vizuri, ilihit kiukweli, yani ilifanya poa, lakini mfululizo wa utoaji wa ngoma wa Queen Darleen ulikuwa hauko poa. Umeona kama miaka minne pia nyuma alifanya wimbo na Harmonize Mbali, walipiga video fulani kali mazi fulani ya kijijini na vitu kama hivyo. Lakini sasa imekuwa mara nyingi sana tunamwona Queen Darleen, Queen anarudi kwa system ya kurudishwa na siasa, kampeni au jambo la kijamii kama sikukuu ya wanawake, sikukuu za miungano hizi na vitu kama hivyo. Kwenye mkusanyiko ule wa wasanii wa kike, basi anakuwepo na yeye anachapa vesi lake unyama kabisa. Sasa hatujui kwamba ameacha game rasmi au yupo tu au anaingia kwenye siasa, ni anajitengenezea njia za kuingia kwenye siasa, kwa sababu shughuli nyingi ambazo anafanya ni zile shughuli ambazo zina relate na siasa, umeona. Sasa hatuelewi, lakini tutaendelea kukuletea habari kuhusiana na yeye. Kama kuna kitu chochote kitakuwa kinataka kuhappen nje na muziki wa Queen Darleen, sisi tutakuwa wa kwanza kabisa kukufikishia habari hii. Sasa lakini pia kitu kingine ambacho ni noma kabisa ni kwamba, au kikubwa kabisa ni kwamba kwenye ukurasa wake wa Instagram bado yuko sign under Wasafi Record Label, japo ngoma hazitoki na posti ni moja ambayo ni jina au logo imepostiwa tu, imeandikwa Queen. Kwa kuna chochote kinaweza kutokea. Tunafahamu wasanii wakitaka kurelease ngoma wanafanya vitu kama hivyo, wanafuta picha kwenye peji zao nini, wanaanza kujibrand upya na vitu kama hivyo. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo tunakuwekea kipande cha verse ya Queen Darleen ambayo kaua kwenye goma la Samia Queen ambalo limewakutanisha wasanii wengi wa kike akiwemo Nandy, Zuchu na wengine.
Bonge la ngoma, ngoma ambayo ipo trending kwa sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Digital.
Kero tabu ziki zote tumevuka, sio shida zetu sasa.